Global TV tuko na mfanyabiashara mkubwa hapa nchini Haidali Gulamali, na yeye pia ameshiriki mkutano huu mkubwa wa Chama cha Mapinduzi CCM. Habari yako?
Kwema kwema, asante sana.
Hongera sana. Una lipi la kuzungumzia Chama cha Mapinduzi?
Lipi sina la kuzungumzia, maana nikianza kuzungumzia chama hiyo muda haitatosha. Chama kiko imara, chama kiko bomba bomba.
Na kwa kiasi gani labda wewe ni mfanyabiashara mkubwa na biashara zako zinazidi kukua siku hadi siku, labda Chama cha Mapinduzi kimeshiriki kwa kiasi gani kuweza kupandisha biashara zako?
Kwa kweli biashara, uchumi kwa kweli umefumuka, liko vizuri, uchumi unakuwa. Ukitaka kuangalia uchumi umekuwa, jaribu kuangalia saruji inavyozalishwa na inavyouzwa, na angalia benki hawana malalamiko. Na ukitaka kuangalia uchumi, angalia treni ambayo tumepata juzi ya SGR imejaa, na hapo hapo walikuwa wanasema kwamba ndege zitakuwa zinakosa nafasi, lakini ukiona ndege pia zimezijaa. Kwa hiyo uchumi kwa kweli iko bomba bomba
Labda ulishawahi kuhudhuria mkutano wa CCM ama ni mara ya kwanza?
mara nyingi sana yani.
Mkutano huu una tofauti gani na mikutano ambayo imepita?
Kwa kweli mkutano, maandalizi ya mkutano nimeona mazuri, yameboreshwa, ni bora kuliko siku zilizopita. Huku siku tunazokwenda naona organization iko vizuri vizuri sana sana. Watu wamejipanga vizuri. Kikao kwa kweli naweza nikasema nawapa big up kwa kazi nzuri.
Vitu gani unajivunia kwenye eneo lako ulikotoka?
Kwa kweli vitu nyingi sana. Mimi labda niweze kusema ambao wanachama wengi au wananchi wanapenda kusikia ni kwamba uongozi huu wa sasa hivi chini ya Dr. wetu Balozi Nchimbi kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, makundi mengi sana ambayo yalikuwepo katika CCM yamevunjwa, hayapo. Chama kimekuwa na umoja, kina imara, na wale ambao watathubutu au wakijaribu hata kuwa na fikra za kujenga makundi ndani ya chama chetu, basi wanakuwa netted mara moja, na wanapata nidhamu yani na adhabu yani.
Hebu tuma salamu kwa wale ambao wanakitamani kiti cha urais na wanajua kabisa kikatiba, kichama bado tunaye mama.
Yani mama ni mama tu. Yule ambaye anajaribu hata kuthubutu, nasema kwamba hiyo ni ndoto. Hiyo ni ndoto ya kuotea mbali na moto ya kuotea mbali. Mama ni moja tu. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mitano tena kwa mama, biashara imeisha.
Asante, umemaliza
Ulishiriki kugombea ubunge. Vipi na mwaka huu utagombea tena?
Naomba hayo mambo nisiyazungumzie hapa. Ni kweli nilishiriki na nilishinda kura za maoni mara mbili, lakini kuingia lingoni au kuto kuingia, hiyo ni haki yangu ya msingi ambayo chama kinanipa, na siwezi nikatumia nafasi hapa kuizungumzia, inaweza ikatafsiria tofauti.
vibaya.
Kwa hivyo muda ukifika, kama nitaona kwamba watu kweli wananihitaji, then nitachukulia uamuzi pale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.